Bwana Yesu asifiwe. Tunasema asante tena kwa kazi njema ambayo Mungu amezidi kufanya kutulinda. Mungu wetu ahimidiwe milele na milele. Kwa muda huu nimefika mbele yenu nikishukuru Mungu, pia nikiwashukuru nanyi zaidi ninyi ambao mmeendelea kunisapoti katika mahubiri, kusikia neno la Bwana. Mungu wa majeshi awajalie neema. Pia tutaomba Mungu kwanza ili Mungu atujalie neema. Baba Mungu mfalme, tunasema asante kwa muda huu ambao tumefika tena mbele ya taifa. Tunahitaji neema yako, ulinzi bora, utawala tangu saa hii mpaka hukumu. Nahitaji neema yako ibaki nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom katika Kristo. Kwa wale ambao wanijui majina ni Jackson Yona Ntibar. Mungu atubariki sana. Ila tutaenda haraka katika Biblia, tutasoma neno katika kitabu cha Zakaria sura 14, tutasoma hiyo mstari wa 4 katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: na miguu yake itasimama siku ile juu ya mlima wa Mizeituni ulio mbele ya Yerusalema kwa mashariki, na mlima wa Zeituni utapasuka katikati yake kwa upande wa mashariki na kwa upande wa magharibi. Okay, tupande kutrua tusome na tusini nasema. Alafu Bwana atatoka na atapigana na mataifa yale sawasawa alivyopigana kwa siku ya vita. Ni neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo tuna neno ambayo inasema ya kwamba kila kitu kinafika karibu. Nikusema mu Kinyarwanda wanasema kase iherezo riri bugufi. Buri kintu cyose kigize iherezo ryayo. Kila kitu kinafika karibu. Sababu gani tumesema neno hiyo? Tukitaka tuzungumze, tunataka tuongee kuneno ambayo inasema kuhusu nécessité de retour de Jésus Christ, shabaha ya kukuja kwa Yesu Kristo hapa duniani katika mambo haya. Mungu atatubariki sana. Tumesoma msomi hapa katika Biblia, Zakaria ametuambia kwamba siku hiyo inapofika atapigana na taifa lote, na baada ya pale ataonekana katika mlima wa Mzeituni. Watu wengi wamejiuliza sababu gani maneno haya yameonekana. Mpendwa katika Kristo, neno kukuja kwa Yesu Kristo hapa duniani, Biblia imesimulia na imeongea 316 na imezungumza kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo. Na wakati tumeona yale yote ni maneno mazuri sana, sababu Biblia inasema ya kwamba tunapokaa naye kila kitu kitatembea kwa usalama. Ninakubidi kwa muda huu utege sikio katika maneno haya ili Mungu akujalie neema. Na Mungu atafanya kazi sababu Mungu ni mwenye uwezo. Hasa utajiuliza sababu gani Kristo atarudi namna gani katika maisha yetu? Kristo cha kwanza, Kristo atakuja kwa siri. Yeye kukuja kwake itakuwa kwa siri. Sababu gani nimesema itakuwa kwa siri? Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, Yesu alituambia kwamba kwa siku hiyo msidanganywe na kila mtu, sababu watu wengi watakuja kwa jina la Bwana, watatabiri kwa jina la Yesu Kristo wakisema ya kwamba ni Mungu ambaye amewatuma, lakini haiko Mungu ambaye amewatuma. Sababu gani? Hasa kufuatana na hiyo kitu, Yesu kuja kwake atakuja kwa siri, kusema akae na wale watu. Baada ya kukaa na wale watu, ataonekana kati ya wale watu kusema apande juu. Yoyote ambaye alijiinua na kujipandisha juu, yeye Yesu akae, baada ya kukaa atamwangusha kisirisiri. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Yesu atakuja waziwazi, dunia tutamuona. Sababu gani tumesema dunia tutamuona? Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7 ndiyo imesema kitu gani? Amesema ya kwamba kwa siku hiyo huyo mfalme atakapofika mbele yetu, huyo mfalme atakapokaribia, atakaa mawinguni, yoyote ambaye alikuwa chini atamuona. Ni kusema cha kwanza atakuja kwa siri, baada ya kukuja kwa siri, nyuma pale atajionyesha wazi wazi kwa watu. Na siku hiyo atafikia watu na watu wengi hawataamini ya kwamba amefika katikati yetu. Ili Mungu atuwezeshe sana, anatusaidie katika mambo yote.
Ndipo maana nimetaka nikwambie hapa sasa kitu ambacho nataka tuzungumze kupatana pale ni shabaha sasa ya Yesu kukuja katika maisha yetu, sababu tumesema ya kwamba kila kitu kimefika karibu, kila wakati, kila chochote kimefika karibu. Kusema mambo yote inafika karibu, inafika kumwisho. Na kufika kumwisho tunataka sasa, ndimo maana nataka nikwambie shabaha ya Yesu Kristo katikati yetu, kitakachoacha yeye mambo yote inafika mwisho, inakuwa na dere, inakuwa na mwisho, ni kwa sababu cha kwanza Kristo ndiye ambaye ataonekana kukuja ili atawale katika dunia hii ambayo tunayoishi leo. Na ndio maana watu wengi wanajiuliza Yesu atakuja duniani kufanya kitu gani? Na wengi hawaamini ya kwamba siku zinazokuja Kristo ataonekana ukaa kwetu na ataonekana ukaribia ili yeye atawale katika dunia hii. Watu hawaamini sana. Ndipo maana mpendwa wangu, nataka sikio kwa hii muda, jikaze kwa hii neno tu. Mungu wa majeshi akujalie neema pia. Na kupitia hiyo, kitu cha kwanza ambacho kitaacha Yesu anakuja duniani, cha kwanza, Yesu atakuja duniani ili kusema aokoe taifa lake ambayo analolipenda. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 28 imesema kwamba kwa siku hiyo atakapofika na ukaa katika mawingu, inabidi sasa sisi ambao tulikuwa tumewaza ya kwamba hatuna uwezo, inabidi tunyanyue macho yetu juu, sababu msaada wetu utaipata wapi? Juu. Na siku hii inapofika, Kristo hukaa juu, mambo yote ambayo ilikuwa haiwezekani itawezekana. Sababu gani? Nampenda mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi alisema katika Zaburi ya 111, amesema kwamba nitanyanyua macho yangu mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Alisema kwamba utatoka mbinguni, sababu alijua kwamba hapa duniani hakuna msaada, lakini kila kitu kitatoka wapi? Mbinguni, na msaada wetu ni mbinguni. Ndipo maana Yesu atakapofika ili aokoe duniani, yeye atakaa mawinguni, na baada ya kukaa mawinguni, yeye ndipo kila yote ambaye atamtazama atapokea uzima, na yote ambaye atakuwa amefungwa ndani ya misingi atapata ufungulivu katika maisha. Ndipo maana nakwambia wewe ambaye ungali unacheza na dhambi na kutembea huku na huko, jikaze tangu leo umrudilie Bwana, sababu najua siku ziko karibu. Mungu wa majeshi yuko kwenye mlango ili apige hodi kwako, na ukimkubali ataingia ndani mwako, mtatembea kwa usalama. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ambayo itaacha Yesu anakuja duniani, Yesu atakuja duniani ili ahukumu dunia, ahukumu taifa. Sababu gani tumesema atahukumu taifa? Kitabu ukisoma maneno ambayo inapatikana katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura 1 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba kwa siku hiyo Yesu wakati afika mbele yetu, atafika katika taifa, Yesu atahukumu kila mtu yoyote ambaye ataonekana katika dunia. Na mtu wa kwanza ambaye Yesu atahukumu ni yule mtu ambaye amejiweka ndani mwake, amejificha ndani mwake, amesema ya kwamba yeye tu anamtumikia Kristo, kumbe ndani mwake matendo anayofanya iko matendo mazuri. Na ndio maana Paulo amesema Tito 1:5 amesema kwamba wanawazi ya kwamba wanatumikia Mungu, lakini matendo wanayoyafanya yanaonyesha kwamba hawamjui Mungu. Hasa Yesu atakuja duniani kusema aharibu watu gani, akatie hukumu watu gani? Ni wale ambao walijiweka kwake, ni wale ambao walimuonesha kwamba wanamtumikia, kumbe walimtumikia wakiwa na mbinu nyingine, walimtumikia wakiwa na shabaha zingine, walimtumikia wakiwa na njia mingi ambazo zinaonekana kuwa tofauti na njia za Mungu. Nasema sasa kitu gani? Unakuwa mwimbaji lakini uko msharati. Unakuwa mhubiri lakini uko msharati. Unakuwa mdiakonesa uko mlozi, uko mtu fulani. Unakuwa mtu fulani lakini uko mlevi. Haupendi uokoke, haupendi utubu. Nakwambia hata unaweza kuwa kanisani, siku ya Bwana inapofika, Mungu ataonekana mbele yako na atakatia hukumu kila yoyote ambaye alishuka mbele yako ili aonekane kuwa mtu mkubwa mbele yako, na japo Mungu ndiye mtu mkubwa. Ndipo maana natangazia wewe ambao unatega sikio kwa hii muda ambao umefikia, usijipandishe juu. No, usijipandishe juu. Usihukumu mwenzako. Biblia inasema ya kwamba kile ambacho unataka Mungu akufanyizie, usikifanyizie wengine. Ukitaka Mungu akufanyizie kizuri, fanyizia mwenzako kizuri. Ukitaka ubarikiwe, bariki wenzako. Ukitaka usisemewe maneno mengi, usiseme wenzako. Ukitaka Uende katika nchi za mbali, furahia wengine kutembea. Ukitaka na wewe wakufurahie, anza furahia wengine. Ukitaka wakuitike, anza itika wengine. Ukitaka uwe mtu mkubwa kati ya wengine watu, no, inabidi na wewe zaidi uanze heshimia wengine. Ukitaka wakuheshimie, heshimia wengine. Ukitaka uponyaji, kubali wengine kupona. Ukitaka ndoa yako iwe ya maana, anza kupatia thamani ndoa ya wengine. Probleme tunayo, mtu anapenda kunyanyase, mtu anapenda nyanyase mwenzake, anasahau ya kwamba kama amemnyanyasa leo, kuna yule ambaye atamnyanyasa juu, sababu hakuna mtu aliyepanda juu abaki mbingu, abaki juu. Ni kusema ukifunyangia mwenzako leo katika maisha ambayo unayoishi leo, usisahau ya kwamba kama umemfunyangia leo, kuko siku na wewe watakufunyangaka. Unaweza kumfunyanga leo, hana uwezo, hana nguvu, hana mamlaka, hana kitu, lakini nakwambia juu yako kuna yule ambaye atakufunyangaka na wewe mpendwa. Ila tu tuheshimiane katika mambo yote, usihukumu mwenzako ili usije ukahukumiwe. Cha pili, Yesu atakuja duniani kusema hukumu nini? Dunia ni yote. Cha tatu ambayo kitacha Yesu anakuja duniani, Yesu atakuja duniani kusudi atawale duniani hii. Biblia inasema kitu gani? Unaposoma neno ambaye inapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wakati Paulo alikuwa anahamakia Timotheo, alimwambia ninakuagiza mbele ya Bwana na mbele ya Yesu Kristo yule ambaye atakuja kuhukumu, atakuja kutawala katika dunia hii na kuhukumu kila yeyote ambaye amekaa katika dunia hii. Hubiri habari njema wakati ambaye inafaa na wakati ambaye isiyofaa. Uhubiri, uhamakie, uhakikishe, sababu kwa siku ambazo zitakuja kila mtu atapenda tamaa ya kimwili yake, na watu wengi watajitafutia tamaa ya mahubiri zao, watajitafutia watumishi wa kuhubiri mahubiri ambayo inalingana na hali yao. Lakini amesema kwa siku hiyo usikubali kutumika kama watu wale, sababu Kristo anapofika katika dunia watu wale wote Kristo atawanyamazisha. Kristo atawanyamazisha sababu hawana uwezo mbele yake. Ndipo maana Paulo nampenda wakati alifika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 14, 15 mstari wa 15 alisema kwamba kwa siku hiyo Yesu anapofika mbele, huyo mfalme anapofika kwetu, kitu ambacho atakifanya katika dunia hii, yeye atakuja kusema kila adui yote amnyamazishe. Haleluya. Na kutangazia ambayo uko hapa, una wadui ni wengi sana. Acha tu mambo yako ishindikane. Acha tu watu wakuseme vile jinsi wanataka. Acha tu mipango ishindikane. Acha tu njia zishindikane. Nakwambia hata zimeshindikana leo, nakwambia tu tuna mtetezi ni Mungu peke yake, na ndiye ambaye ataonekana kwetu na kumaliza mambo yote. Ndipo maana vyako hata vimekataa, wewe tu kubali tu baki ndani ya Mungu, mambo itatembea kwa usalama. Kristo anapofika mbele yako, kila adui yote aliyeinuka juu yako atanyamaza kimya. Sababu gani? Tumesoma katika kitabu cha Zakaria 14 mstari wa 4 umesema kwamba kwa siku hiyo Kristo, kwa siku hiyo huyo mfalme anapoonekana kwetu, yoyote ambaye alijigamba, yoyote ambaye aliinuka, yoyote ambaye alipanda, yoyote ambaye aliinuka kwa wengine, yoyote ambaye alijipandisha juu, mbingu imesema siku hiyo Yesu atafika na kumkanyanga kanyanga. Acha mlozi akuloge, hata watu waukatae, acha kila mtu akuchukie, hata jamaa ikatae, acha mipango zishindikane. Nakwambia tu ipo siku maisha yako itabadilika. Ipo siku ya leo hautaongeza yaona. Ipo siku yale yote ambayo uliwahi pitia yalishindikana, lakini nakwambia ipo siku mambo yako itatembea. Usidharau mtu ambaye iko ndani ya chantier, sababu nyumba ambayo iko ndani ya chantier inaonaka vibaya sana. Nyumba ambayo iko ndani ya chantier inadharaulikaka sana, lakini siku imejengewa kila mtu yote naipendaka. Ni kusema kitu gani? Mtu ambaye iko katika maisha mapya, wakati iko naanza maisha, anadharaulikaka tu sana sana, lakini siku inapofika, wakati maisha inapoitika, yeyote ambaye ilikuwa huwezi msalimia na msalimia kwa heshima. Ila tu Yesu atakuja duniani ili atawale katika dunia. Misingi ya uchawi itanyamaza, uchawi wote utafanya nini? Itanyamaza. Cha nne ndicho cha mwisho. Yesu atakuja duniani kufanya kitu gani?
Yesu atakuja duniani kusema atimize kila ahadi yote ambaye aliahidia nini wanadamu. Haleluya. Yeye atafika pale kusema aidie, atimize ahadi yote ambaye aliahidia mwanadamu. Ukisoma kitabu hiyo, kitabu ya Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba Timotheo ametuhakikisha, amesema ya kwamba nimepigana vita ya imani na vita hiyo nimeishinda, sababu Kristo alikuwa pamoja nami, na ninaamini ya kwamba taji langu nitaipata. Amesema hata hiyo taji nitaipata, sitaipata mimi peke yangu, sababu yoyote ambaye alipigana vita atapata taji. Nakwambia mpendwa, umeomba muda mrefu sana, mambo yako imeshindikana, mipango yako imeshindikana, umetembea huku na huku imeshindikana, njia zako zimeshindikana. Unapotengeneza zamu narudilia tu machafuko, unaposema hiki na hiki vinakataa. Nakwambia kwamba Kristo anakuja timiza vitu ambavyo vimeshindikana mbele yako. Uzima ambaye haujapokea, Kristo anakuja yekupokeza. Njia ambazo haujapokea, haujapata, Kristo anakuja zikupatia. Ila tu kitu nakusii, kaa ndani mwake naye kae ndani mwako. Kila mipango yote ambayo iwezekane, kila njia ambazo haziwezekane, kila njia ambazo zilikataa, yeye ana uwezo na mamlaka ya kuzifanya, na atafanya kazi ya ajabu katika maisha yako, na uwezo wako utaonekana juu yako. Ila tu mpendwa, kitu nataka nikuambie sasa hivi kusema Kristo akukute ukiwa mzima, ukiwa katika hali na ukiwa katika njia ambazo zinaonekana. Jikaze cha kwanza, utafakari njia zako, umurudilie Bwana, kama vile jinsi Maombolezo ya Yeremia imesema 3:11, tafakari njia zako, umurudilie Bwana. Wewe ambaye ulikuwa umeenda mbali, manunguniko ilikuwa imekuachisha mbali, hewa za kijamaa zilikuwa zimeacha unaenda mbali, madharau ilikuwa imeacha unasema vibaya, unaanza hukumu wengine, dhambi ya usherati na kuvamia, dhambi ya uchawi na kuvamia, fitina imekuzunguka, ulozi umekuzunguka, faraka imekuzunguka, urafi ndiyo umekaa nayo, fitina umekaa nayo, uwaji umekaa nayo, faraka umekaa nayo, kiburi umekaa nayo, haupendi unyike katika maisha yako. Acha nikwambie, Kristo wa majeshi, Kristo aliyekufa msalabani, acha kutembelee pahali unakaa. Kila njia ambazo zilishindikana, acha afufue maisha yako ambayo ilikuwa haina uzima. Tangu leo Kristo akupe uzima, ili siku yake itakapofika na ukuja kwake akukute ungali hewani, ungali katika msimamo, na Mungu wetu akuwezeshe katika njia yote na asimame katika mambo yote. Naamini ya kwamba yeyote ambaye anamtegemea hata kufa, lakini atapata uzima wa milele. Na amesema katika Yohana 3:16, amesema yeye alipenda duniani, Mungu alipenda dunia, ili yeyote ambaye atakayekaa ndani mwake asipate kuhukumiwa, bali apate uzima wa milele. Ninaamini ya kwamba mipango yote ambayo ilishindikana kwako, ninaamini ya kwamba mbingu ambayo tunaitumikia, najua ya kwamba wakati utaifika, najua kwamba yoyote ambayo unaitumikia hiyo mbingu unayoitumikia, siku yako ikifika tu utamraki Bwana na utamraki hewani Mungu wa mfalme aliyekaa juu yako. Ila tu kaa katika mshimamo wa Bwana na mbingu zote zikufurahie, na watu hata watu wakukatae, lakini usitoke katika lengo la Bwana. Kubali tu shida kubali tu mambo yote, lakini utembee katika utakaso. Mungu atakubariki sana, nafanya kazi ya ajabu katika maisha yako. Ila tu kuwa na imani, na imani yako isimamie ndani ya neno, na neno ikuwe na nguvu ya maombi katika mambo yote, na Mungu wetu atubariki sana. Amina. Acha tuombe Mungu ili Mungu akuwezeshe na akusaidie pale unakaa. Mfalme, tunasema tena asante kwa neno lako ambayo umetenda kwa ajili ya taifa. Wewe ni Mungu ambaye ushindwake. Umetenda muujiza, umekubali kusema neno hii ionekane mbele ya taifa. Ninahitaji Mungu wa majeshi kwa siku hii ambayo inaonekana mbele yako, ambayo itafika kwetu kuchukua yule ambaye ameonekana kuwa takatifu mbele yako. Ninakusihi utembelee kila yote ambaye ametega sikio hii neno hili. Yote ambaye alikuwa katika giza, uende umuokoe, mfungue katika misingi. Yote ambaye alikuwa amefungwa na mizimu kusema sipatake ufalme wa mbingu, acha mbingu zionekane kumfungua. Nahitaji deliverance totale katika maisha, na mbingu zifanye kazi kwa hali ya kila mtu yote, ni kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu wetu atubariki, zidi kulike na kuemea, Mungu atazidi kubaki nasi na kutubariki. Amina.